Mwambela Online TV. Usisahau kulike, kucomment na kusubscribe.
Mtazamaji wa Mwambela Online TV, basi kwa siku ya leo niko hapa katika shule ya Tanga Ufundi. Basi ni mkutano mkuu wa kamati ya wilaya CCM kuweza kumtafuta mgombea wa tiketi ya ubunge ambaye ataweza kuchaguliwa siku ya leo. Basi ni wajumbe toka kila kona ya wilaya hii ya Tanga, basi wamefika hapa kuweza kufanya ule mchakato wa kupiga kura na utaratibu mzima kuweza kumpata yule mwakilishi ambaye ataweza kuwakilisha. Basi moja kwa moja ungana nami Dominic Maro, tuendelee kuweza kujua ni nini ambacho kinajiri hapa moja kwa moja ndani ya Mwambela Online TV. Lakini pembeni yangu hapa niko na mjumbe aweze kutuambia yeye ameshiriki vipi na ni nini ambacho anakiona. Habari yako kiongozi?
Nzuri nzuri bwana. Kwa jina naitwa Maliki Kibao, mjumbe wa kamati ya siasa ya wilaya Tanga mjini, lakini nimetokea katika kata Mzingani nikiwa kama katibu siasa na uenezi wa kata ya Mzingani.
Hongera sana kwa siku ya leo.
Asante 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 sana, namshukuru Mwenyezi Mungu tumefika hapa leo, siku adhimu, siku ambayo ilikuwa tunasubiri kwa hamu na watu wengi wanakuwa wanaisubiri hii siku ya leo.
Kazi ya wajumbe wote hapa ni vipi?
Kazi ya wajumbe leo ni kitu kimoja tu kwamba leo tunakuja kumchagua mtu ambaye umemweka katika moyo wako, unamuona anafaa, unamuona ataleta maendeleo katika wilaya yetu ya Tanga mjini.
Naam. Michakato na mwamko, ukiangalia wajumbe wengine wametoka kama wewe huko vipi, ukoje?
Mwamko mkubwa kwelikweli kutokana na hapa na pale michakato, wagombea wamepita kila sehemu, wameeleza sera zao, watu wameelewa, na ndio maana leo tumefika hapa kutekeleza kile ambacho watu tulichokielewa.
Mwenyekiti wa ngazi ya taifa unamfahamu ni nani?
Mwenyekiti wa ngazi ya taifa John Pombe Magufuli, mwenyekiti wetu mshupavu yuko imara zaidi.
Asante, kila la heri.
Asante, asante sana, asante sana.
Asante. Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi ngazi ya taifa, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alisisitiza mchakato wa kutafuta wagombea katika wilaya, katika mikoa uwe wa uhuru na haki. Natumaini yale ambayo yamesisitiza yatafanyika na yataleta mgombea yule ambaye amepatikana kwa uhuru na haki. Na tunaambiwa kwamba wagombea kupata tiketi hii wako 22. Basi tuendelee kufuatilia Mwambela Online TV tuweze kujua mchakato unavyoendelea. Pembeni yangu niko na kiongozi anahusika na nini, basi tuweze kusikia yeye anasemaje. Habari yako kiongozi?
Salama salama. Mimi naitwa Tobias Mwilapwa, mkuu wa wilaya ya Tanga.
Na hongera sana.
Asante.
Mchakato huu na wajumbe wanafanya kazi gani kubwa?
Kazi ambayo mkutano huu unafanya leo wana CCM wa Tanga wanafanya uamuzi. Uamuzi wa nani anaweza kupendekezwa na vikao mbalimbali hadi kufikia mtu anayefaa kupeperusha bendera ya CCM katika uchaguzi mkuu wa ubunge, uchaguzi wa mbunge wa jimbo la Tanga. Kwa hiyo leo watapiga kura ya maoni. Watakao kuwa, yani wote watapigiwa kura ya maoni. Halafu hizo kura za maoni zitazingatiwa na vikao mbalimbali vinavyotathmini au vinavyochakata uamuzi wa nani mwishoni aje ateuliwe awe mgombea wa ubunge kupitia CCM katika jimbo la Tanga.
Na wajumbe tumeambiwa wako 22 au wamezidi?
Wabunge wagombea wako 22, wako 22.
Wagombea, yani wagombea.
Hakuna ndio waliochukua fomu na ndio waliorudisha fomu na wote wako hapa.
Na mchakato huu ukiuangalia una sura ile ya haki na utulivu zaidi.
Mimi kama mkuu wa wilaya, mmoja kati ya mambo yangu ni kuhakikisha kwamba taratibu zote zinazingatiwa za nchi, kuanzia kwenye ndani ya vyama. Ndani ya vyama wana taratibu zao, lakini zisikiuke taratibu za msingi za nchi. Moja, kwa mfano, watu wasitumie rushwa. Tumetumia sasa hivi ukitembea tembea, TAKUKURU walikuwa wanatembea kila na hata sasa hivi wapo. Maafisa usalama wa taifa wapo, polisi wapo, hata mgambo, hata ukigeuka nyuma yako utakuta watu wamekaa hapa wanaangalia nani anafanya nini, kitu ambacho kitakuwa kinakiuka utaratibu. Kwa la kwanza ni kuhakikisha kwamba utaratibu unazingatiwa ili haki iweze kutendeka. Kwa hiyo mimi naamini kwa sababu tumedhibiti vizuri sana mianya yote, mtu hawezi kupenyeza jambo lolote. Mimi naamini uchaguzi huu utakuwa huru na wa haki.
Wapenzi wa Chama cha Mapinduzi wategemee nini sasa hasa mara baada ya mchakato huu?
Ambacho wanataka kutegemea ni kwamba hawa watu hawa Waliokusanyika hapa ni watu ambao wamekuja kwa uwakilishi, yani walichaguliwa na wana CCM wenzao katika uchaguzi mkuu wa 2017. Kwa hiyo wamekuja wakiwa wamebeba nyuma yao dhamana ya wana CCM wenzao. Kwa hiyo hawa watakwenda kutenda lile wanalotarajia wana CCM.
Asante, kila laheri.
Asante sana.
Asante. Basi mtazamaji wa Mwambela Online TV, tumemsikia mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama wilaya ya Tanga Tobias Mwilapwa akiwa anaeleza mchakato mzima utakavyoendelea hapa. Basi mimi na wewe tuwe mashuhuda, tuweze kushuhudia nini ambacho kitatokea baadaye. Moja kwa moja tuendelee kufuatilia Mwambela Online TV.
Mwambela Online TV. Usisahau kulike, kucomment na kusubscribe.